Ambalo tunapenda kulisoma sana kwenye Ezra 8 mstari wa 21 mpaka 23. Nimekwenda haraka kwa sababu naona muda unaenda, lakini nitamaliza ili nitangaze ule ujumbe. Bwana apewe sifa sana. Sijasahau ule ujumbe, nitatangaza. Bwana asifiwe sana. Nitautangaza. Sitahubiri haraka, sitahubiri, sitakula muda mrefu. Sababu tumengojea sana moto na moto umechelewesha. Kitabu cha Ezra 8 mstari wa 21 hadi 23. Naomba mtu anisomee.
Kitabu cha Ezra mlango wa 8 mstari wa 21 hadi wa 23.
Ndiyo.
Ndipo nikaamuru kufunga,
Rudia tena.
ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote.
Ndiyo. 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 Endelea mpaka 23.
Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani.
Ndiyo.
Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao.
Ndiyo.
Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali.
Bwana asifiwe sana. Anasema ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto hapo, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya mali yetu yote. Vitu vitatu ametamka hapo. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Wanakwenda, wanatoka Babeli wanaelekea Yerusalemu. Kwa hiyo kuna adui yupo njiani. Sasa waliogopa kumwambia mfalme, maana kuna namna walimshuhudia ukuu wa Mungu wetu alivyo na nguvu. Mstari wa 23 anasema, endelea mstari, maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao. Kufanyaje? Kuwalinda njiani. Anaendelea kusema, bali huo mkono wa Mungu ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Wamemsihi Mungu kwa ajili ya hayo. Ipi? Kwa ajili yao. Wamefunga kwa ajili yao. Kufunga kwa ajili yako. Una mahitaji, una safari. Hao wana safari tena, wamesikia mji wa Yerusalemu umeharibiwa, mji umeharibiwa, kuta zimebomoka, milango imeharibiwa. Wakamwambia mfalme, wakapewa fedha kwenye hazina mfalme, wakaenda. Sasa Ezra akiwa kiongozi, wana safari ya kwenda Yerusalemu. Kwa hiyo njiani kuna adui, wamebeba hazina, lakini njiani kuna adui, lazima waende. Na waliogopa kumwambia mfalme apewe ulinzi, walishamshuhudia mkono wa Mungu ulivyo juu ya wote ambao Bwana yuko upande wao, kuwatetea, kuwapigania, kuwavusha. Wakamwomba Bwana Mungu akawatakabali. Tuna safari, wana wa Mungu, ya kuelekea mbinguni. Njia hii Bwana anasema Kuna njia ni pana iendaye jana, kuna njia nyembamba sana inayoelekea mbinguni, imesongwa. Hii njia imesongwa, anayesonga ni adui, ili usifike Yerusalemu. Kwa ameweka mitego. Tangu unayepitia kwenye ndoa yako ni adui anakuzuia usifike Yerusalemu. Tangu unayepitia kwenye uchumi, wakati mwingine hata chakula ni cha shida kwako, lakini kuna vishawishi vingi vinataka kukutenga na Yesu, bado umeng'ang'ania na Yesu. Hivyo ni vitu vimesonga, usiende ukafika Yerusalemu. Lakini hakupasa usimame, maana Yerusalemu kule utaenda kwenye mji ni mji unaopendeza, barabara zake ni za dhahabu, milango yake ni ya lulu. Oh, sijui niseme nini, maana ni mji ambaye hakuna njaa, ni mji ambaye hakuna magonjwa, ni mji ambaye hakuna huzuni tena, ni mji ambaye hakuna adui hayupo. Kuna furaha kumwona Bwana, lakini njia imesongwa. Bwana asifiwe sana. Njia imesongwa, lakini yapasa uwe uwezo ukapita ile njia ukaokolewa na adui bila maombi. Bila maombi. Maombi ni maisha ya Mkristo. Ndoa yako ichanue, iwe na raha. Maombi. Hutaki kufunga, hutaki kuomba, unataka mafuta, unataka chumvi, unataka udongo. Ukiambiwa uombe, unaama kanisa, maana upo tayari kuomba. Ndugu yangu, utadanganywa na chumvi, utadanganywa na mafuta, utadanganywa na sukari. Njia hiyo utafika, yupo adui njiani. Adui wa kwanza ni chumvi, adui wa pili ni mafuta, adui wa tatu ni ugondo. Siri ya kufika ni maombi. Watu wanataka vitu vyepesi vyepesi, hawataki kutaabika. Walitaabika watu. Elisha alikuwa akitembea kama mtu mwenye mateke, alikuwa ana kipara, hapendezi kwa uso. Ndio maana amevuka Yordan kwa ushindi baada ya kupata upako maradufu. Ameingia pale Yeriko, vijana wakatoka ambia, huyu ana upako, huyu ni upaa, hakuna kitu, kwa sababu amekataa njia za shortcut. Elisha aling'ang'ania upako. Maombi alimpa Elisha, akachukua nafasi ya Elia tena kwa ushindi mikubwa. Miujiza 32 alifanya. Elia alifanya 16, Elisha alifanya maradufu. Kwa nini? Alikuwa mwombaji. Maombi yake anamfanya awe mateke, lakini akisema neno inakuwa. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Kanisa leo limetikiswa, limeharibika, watu wamechanganyikiwa, wamechanganywa. Leo hata ukimwambia mtu okoka anafikiri ni wale wale. Nakwambia sio wale wale. Bado Yesu anaishi, bado kuna nguvu ya Mungu, bado kuna kuinuliwa kwa watu, bado injili ya kweli inahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado kweli ya Mungu ipo. Kwa nini Bwana ameruhusu hivi vitu vitokee? Maana yake ni kipimo cha imani. Kipimo, unapimwa. Unapimwa. Lazima uombe kwa ajili yako. Una safari ya kwenda, lazima uombe. Mungu akupe nguvu ya kuvuka. Utatikiswa kwenye ndoa, uwe mwombaji. Wakati mwingine mwanamke anaweza karuhusiwa kawa mwiba, lakini Bwana ameruhusu. Kwani Ayubu si Bwana ameruhusu? Lakini mtesaji mkubwa ni Shetani. Bwana aliruhusu Ayubu akatikiswa. Ayubu alikuwa jitu, akavuka. Kwa nini? Ni mwombaji, na maneno ya kinywa chake maneno ya kujenga, hakuzungumza majaribu. Bwana asifiwe sana. Wakati wa majaribu, linda kinywa chako. Mwambie jirani yako, linda kinywa chako. Wakati wa majaribu, linda kinywa chako. Linda kabisa kinywa chako. Usianze kumwambia kila mtu. Yaani unajua mwili kazi yake ni kukaa hekaluni, kazi yake ni kuomba na kufunga. Kwa hiyo Mungu aliweza kumtunza Ana mpaka akamwona Yesu kwa macho ya nyama. Maombi ya kufunga na kuomba, Yesu anajidhihirisha kwako Maana unauvaa mwili wa Yesu. Kwa hiyo unapokuwa muombaji, Bwana anajidhihirisha kwenye maisha yako. Unamuona kabisa. Nasema unamuona kabisa. Nasema unamuona kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. 2010 nilimuona Bwana. Nilimuona Bwana na akaniambia huku hawakai watu wenye uchungu. Nilifika mpaka mbinguni, aliyekaa mlangoni ni Bwana, yeye ndiye ananilaki. Nilipofika Bwana akaniangalia kwa huzuni, badala ya kufurahi na kuchangamka, akaniambia unakwenda wapi? Akaniambia nimekuja huku. Akaniambia huku wenye uchungu hawakai. Una uchungu umeumizwa na mke wako, una uchungu umeumizwa na mume wako, una uchungu umeumizwa na watoto wako, una uchungu umeumizwa na mtu wa karibu sana. Ndugu yangu, lazima usamehe na kuachilia, ndipo utakapomwona Yesu. Hutaki kusamehe, huwezi kumuona Bwana. Hutaki kusamehe, ndio huwezi kwenda mbinguni. Hutaki kusamehe, huwezi kubarikiwa. Nakwambia uchungu unazuia baraka, uchungu unaleta magonjwa, uchungu unakufanya unapotembea uso wako umekunjamana. Kwa nini una uchungu moyoni? Achilia mama, achilia baba, achilia mzazi wako mwenzako, achilia. Umeumizwa. Binti mmoja aliumizwa na ndugu kabisa kabisa, ndugu kabisa, akamlea, alikuwa ni yatima, ndugu akalelewa na mtu, ndugu kabisa, alafu akamtesa kwa nguvu yule binti. Yule binti ametembea na ule uchungu, ametembea na ule uchungu miaka yote. Baadaye anakuja kuokoka Temeke, bado akiomba anaona mlango umefunga, lakini hawezi, akimuona ile ndugu yake moyo wake unauma. Yaani maana yake, yani amwachii. Siku moja akakutana na uhubiri ya kwamba ukiwa na uchungu umuone Bwana. Na kwa mbele binti alifuata mhubiri, sema mimi nimeumia, siwezi kusamehe. Ambia mhubiri akamwekea mikono, Bwana akampa neema kuachilia. Binti alilia sana, ghafla uchungu kaondoka. Baada ya kusamehe milango ikafunguka. Nasema ukisamehe milango inafunguka. Nasema ukisamehe milango inafunguka. Mbingu inafunguka kwa ajili yako. Ushangae nilikuwa mchungaji, lakini nilikuwa na uchungu. Nafika mbingu, najua hapa nili mchungaji. Tulianza hapa 2004. Kwa uchungu nisingeingia mbingu. Kama ningekufa ningeenda jana. Pamoja na kutumika. Kwa hiyo miaka ningeenda wapi? Jana. Neema ya Mungu tu imesema rudi. Nikarudi kwenye mwili. Nikajikuta niko hospitali. Yaani na tayari nimetoka hospitali. Nikamwambia mwenzangu mchungaji, nakuwa sasa kwa sababu akaniambia lazima usamehe. Nikaanza kumuomba Bwana. Kaanza kumuomba Bwana, nikamwambia Mungu nisaidie. Jinsi nilivyoumizwa nashindwa. Wewe uliwezaje kusamehe pale msalabani waliokutesa na kukutemea mate, waliopiga misumari kwenye mikono yako, bado unainua macho juu unasema Baba wasamehe kwa sababu wanajua litendalo. Na tena naombea rehema, Bwana nisaidie. Bwana akaachilia mafuta. Oh, nikasikia maji mepesi baridi ikaingia ndani. Leo nawaombea maadui zako. Bwana anasema ombea maadui zako. Leo nikikaa hivi, akija jina akiletwa kitabu, nasema Mungu mbariki, Mungu muinue, Mungu mzidishe. Yuko mchungaji mmoja alionyeshwa jehanamu, anasema jehanamu acha kule, hapafai, hata adui yako hutaki aende kule. Anasema nilipoonyeshwa hata aliyeniumiza sitaki aende kule, ni pabaya. Jehanamu iko kwa ajili ya shetani na malaika zake, si kwa ajili ya mtu. Lakini kama uachi uzinzi utakwenda jehanamu. Kama uachi kusamehe, umebeba uchungu, utakwenda jehanamu. Na kusema utakwenda jehanamu. Hii jehanamu iko kwa ajili ya watu wasiosamehe, iko kwa ajili ya wanasema uongo, iko kwa ajili ya walevi. Watu hapo kanisani ni walevi, watu hapo kanisani ni wazinzi, watu hapo kanisani wanatembea na ilizi. Hata biashara yako unaifanya na ilizi, na uko hapa leo, sarenda kwa Bwana. Nasema leo sarenda kwa Bwana. Nasema leo sarenda kwa Bwana. Nasema leo sarenda kwa Bwana. Ana huruma huyu Mungu. Ana huruma, anasamehe dhambi zote zote, hata ziwe nyekundu kama bendera, anasamehe. Na sisi, Mungu sio mwanadamu. Sisi mwenzetu akifanya dhambi tunaanza kumsema paka tunafikiri hajasamehewa, kumbe mwenzetu akiinama akitubu dhambi zake anasamehewa. Sisi tutaanza kumnyoshea vidole, tutamnyoshea vidole miaka, huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi.
Wewe tubu kwa Bwana, Mungu atakusafisha. Iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Tusimame, tusimame tuombe kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya mali zetu. Ombea biashara yako, ombea hiyo ndoa ni ya mali yako, tena ya kwako mwenyewe, sio ndoa ya watu wawili, ya kwako mwenyewe. Ombea hiyo ndoa yako, ombea watoto wako, wako shuleni, wapo hapa, wapo mbali. Ombea. Maombi ya mzazi yafaa sana, akiomba kwa imani. Baba raboko shiki, hebu omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili yako, omba kwa ajili ya uchumi, omba kwa ajili ya afya yako, omba kwa ajili yako, omba kwa ajili yako. Ezra anasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo kwenye mto Ahava ili kupata kunyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya mali zetu. Ombea uchumi wako, ombea biashara yako, ombea kazi yako, mwombea huyo bosi ambaye Mungu amemtumia akakuajiri, anapobarikiwa na unavyobarikiwa. Ombea, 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 ombea watoto wako. Hata kama bado hujapata watoto, wanakuja. Nasema wanakuja. Ombea watoto wako. Leo shuleni, mpaka shuleni kuna maajenti. Vyuo vikuu ndo usiseme, kuna maajenti. Kazi yao ni kuharibu, kazi ya shetani kuchinja, kuua na kuharibu. Ezra anasema tulifunga kutafuta njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya mali zetu wenyewe. Kabori kandebosa ripori karabosiki. Baba, mkono wako na nguvu. Walipofunga kaomba Bwana, uliwaelekea Bwana na njia ile uliweka ulinzi, adui yako kuwagusa tena. Baba, ukawatakabali, watakabali watoto wako wanachokiomba, watakabali ndio